Kikubwa kwanza tunashukuru tumepata matokeo katika mchezo wa leo, lakini kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu nao tunaamini kwa wamejipanga, lakini tulivyotoka half time mwalimu kuna marekebisho ambayo alienda kuyafanya ambayo ameenda kubadilisha mchezo katika kipindi cha pili. Kwa kikubwa tunashukuru tumepata matokeo na tunaamini tutaenda kufanya vizuri katika michezo inayokuja. Lakini niwaombe wananchi wanajangwani wajitokeze kwa wingi siku ya Jumatano kuja kutupa support vijana wao. Tunaamini kutoka mchezo mgumu, lakini tutapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Kipindi
Matokeo haya yanapa nguvu gani katika mechi zinazofuata, kwa sababu bado mashindano yanaendelea?
Matokeo yametupa morali zaidi hasa kwa sababu kuna mchezo unaokuja wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus katika mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo tunachoamini tutafanya vizuri katika mchezo huo. Nguvu zetu zote tunaweka katika mchezo huo wa Jumatano. Tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao.
Wakati mchezo unaanza kidogo mlionekana kuelemewa kidogo na Prisons. Tatizo lilikuwa nini hasa?
Kwa sababu nao walijiandaa nasi pia tulijiandaa, kwa hiyo lazima tuwasome wapinzani wetu wamekuja vipi ili tuweze kujua tunafanya nini. Kwa hiyo tunawapongeza, walianza vizuri lakini tukafanya marekebisho ambayo yameenda kutupa matokeo katika mchezo huu.
Wananchi wanatamani kusikia kile ambacho mmejipanga nacho ili kuleta alama tatu hapa katika dimba la Mkapa katika mchezo dhidi ya Bamako.
Kwanza tulikuwa tumefocus katika mchezo huu ambao tumecheza leo, lakini naamini kesho tutaporudi kambini ndio tutajiandaa vizuri katika mchezo unaokuja, kwa sababu hatuwezi kujiandaa katika michezo miwili kwa pamoja. Kwa hiyo tumemaliza huu, lakini kesho tutafanya maandalizi katika mchezo unaokuja, lakini kikubwa tutapambana kwa asilimia 100 kupata matokeo katika mchezo huu.
Diki, kwenye mechi nne za mwisho mmeruhusu magoli 5 ya mipira ya kutenga.
DICKSON JOB.
Binafsi mapokeo ambayo mnatoa kwenye uwanja wa mazoezi mnawezaje kuyafanyia kazi na unayozungumziaje?
Kila siku tunafanyia marekebisho, lakini zinatokea mistake mpya. Kikubwa walimu wanafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na tunaamini hatujirudia tena, tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
DICKSON JOB, Clement Mzize, mchezaji mwenzako ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, performance yake ya leo na hivi karibuni unaionaje?
Performance yake iko bora, lakini ili aendelee kuwa bora lazima ajipange na ajitume na sala kwa wingi, naamini ataendelea kuwa bora zaidi katika nchi hii.
Kwa kumalizia, unadhani Prison imewapa kipimo kizuri na mazoezi ya kutosha kuelekea Jumatano?
Ni kipimo kizuri kwa sababu Prison nao ni timu nzuri. Kwa hiyo tunawaangalia zaidi wapinzani wetu wanaokuja.
Nakushukuru.
Asante sana.